Ni zaidi ya miaka 8 sasa tangu ajifunze kutengeneza mkaa jijini Dar es Salaam. Mafunzo ya kutengeneza mkaa huo aliyoyapata kutoka katika moja ya taasisi inayojihusisha na wanawake na jinsia imebadilisha kabisa maisha yake na jamii inayomzunguka. Tausi Msangi, mkazi wa Kipunguni katika Halmashauri ya Wilaya ya Ilala, ni miongoni mwa walimu maarufu wanaofundisha wanawake na wanaume jinsi ya kutengeneza mkaa mbadala.
Na imekuwa sasa hivi ni kama vile wito kwa wakina mama wenzetu kufanya hizi biashara. Sio lazima, sisi tulianza na mikono. Tunatengeneza kwa mikono, tunatumia wenyewe majumbani, tukafanya wenyewe, tukaona tunaweza, tukaona tusibaki na elimu ambayo sisi tumeipata. Mimi kama mwalimu nikaamua sasa na walimu wenzangu wa Sauti ya Jamii tukatoka sasa kwenye kata yetu, tukaanza kutembea kwenye kata tofauti tofauti tukiwafundisha watu madarasa tofauti tofauti. Na tunashukuru hakuna sehemu ambapo tumeenda kufundisha hatujazalisha walimu zaidi ya watano.
Mkaa mbadala anaofundisha Tausi ni ule unaotokana na taka mbalimbali ikiwemo mabaki ya vyakula, taka ngumu ambazo sio plastiki, matawi ya miti, chenga chenga za mkaa, makaratasi, vifuu vya nazi na uji wa muhogo. Malighafi hizo huchanganywa pamoja na kupitishwa katika mashine maalum ambayo hukata vipande vidogo vidogo kisha kuanikwa juani kwa ajili ya matumizi. Kwa wasio na mashine wanaweza kutengeneza mkaa huo kwa kutumia mikono, lakini uzalishaji unaweza usiwe mkubwa. Mama huyu mwenye familia ya watoto watatu anasema mpaka sasa yeye na wanawake wenzake wameweza kuvifikia vikundi zaidi ya 10 vya ujasiriamali na wanawake zaidi ya 400 tangu walipoanza kufundisha kuhusu mkaa mbadala mwaka 2018.
Tumekuwa tukifanya biashara za kutengeneza mkaa jadilifu kwa kutumia takataka za aina tofauti tofauti, mabaki ya vyakula, mabaki ya taka ngumu ambazo sio plastiki, mabaki ya matakataka yote makavu ya miti, chenga chenga za mkaa, na tumekuwa tukifundisha vikundi vya aina mbalimbali. Na mafunzo haya sisi kwa mara ya kwanza kabisa tuliyapata TGNP, ambapo walikuwa wameleta mkufunzi kutoka Amref akatufundisha kutengeneza, tukawa tunatengeneza kwa mikono, tunaenda kuwafundisha watu sehemu mbalimbali, na tumeweza kufundisha vikundi zaidi ya 10 mpaka sasa hivi.
Tausi mwenye umri wa miaka 39 anaeleza kuwa yeye ni muhanga wa athari za kiafya za matumizi ya kuni na mkaa. Hivyo anatoa elimu hii ya utengenezaji wa mkaa mbadala kwa kuwa hatamani kuona wanawake wakiendelea kupata changamoto ambayo alishawahi kuipitia huko nyuma.
Chochote ninachokutana nacho mbele yangu mimi hakina madhara kwangu, ni fursa. Alafu pia nilikuwa ni muhanga wa mimba za utotoni. Kwa hiyo nilikuwa nasitamani tena kumuona msichana anapitia kile ambacho mimi nilipitia. Kwa hiyo ndio maana najitahidi sana kuwekeza nguvu zangu sana kwenye kufundisha ili walau kuwaokoa mabinti wale ambao wako kwenye marika hatarishi na wale wakina mama ambao wamepitia maisha kama ya kwangu alafu wakakata tamaa. Naonyesha kwamba wanaweza kupitia ujasiriamali. Sio lazima mtu uwe na kipato kikubwa. Sio lazima mtu uwe na kazi ambayo ni ya maana au biashara ya maana ili uweze kuendesha maisha yako ya kila siku. Unaweza kuendesha maisha yako ya kila siku kwa hizi biashara ndogo ndogo tu ambazo watu wengine wanadharau na ukafanya kitu cha maana.
Tausi ambaye ni katibu katika kikundi cha Sauti ya Jamii ambacho kina wanachama 18 wanaojihusisha na utengenezaji wa mkaa mbadala, anasema kikundi chao sasa kimekuwa kitovu cha kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wanaokwenda kujifunza namna bora ya utengenezaji wa mkaa mbadala.
Kwanza kabisa najivunia kuwa mwalimu wa ujasiriamali. Najivunia kuwa mwanamke. Najivunia kupokelewa, yani mapokeo ninayoyapata kwenye jamii ambazo ninazifikia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha. Kwa sababu unajua kuna ule usemi huwa mnasema wanaume nyinyi kwamba wanawake hawapendani. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu nikifika mahali naenda kufundisha, wanawake wenzangu wananipokea na wanajifunza na wananisapoti na wanakuwa, yani sasa hivi wanakuwa improved kuliko mwanzoni. Kwa sababu tunawaalika wanakuja, wanaona sisi tulikotoka, tulikuwa kule ambapo tulikuwa tunawafundisha kwa mikono, lakini sasa hizi tuko kwenye mashine.
Pamoja na hayo yote, Tausi anasema licha ya kukubalika zaidi na wanawake wenzake, wako baadhi ya wanaume ambao akisimama mbele kufundisha kuhusu mkaa mbadala humchukulia poa, wakidhani kuwa hawezi kutoa maarifa yanayoweza kubadilisha maisha yao. Hata hivyo, hajakata tamaa, anaendelea kutoa elimu hiyo ili awe sehemu ya kubadilisha maisha ya wanawake na kutunza mazingira kwa kuhimiza matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia.
Enda mahali unawafundisha watu, ukienda kufuatilia matokeo unakuta hamna aliyefanya. Labda unakuta ni mmoja tu, naye unaweza kukuta ule uliomfundishia ndio na yeye ameutumia basi, na wengine wanaona labda kushikashika uchafu sio. Lakini hatukukata tamaa. Mimi nikiwa na wenzangu tulisema hapana, hili jahazi lazima tulipeleke, na ni lazima wanawake tuwakomboe kwenye hili swala la matumizi makubwa ya mkaa wa kuni, matumizi makubwa ya gesi, wakati kuna matumizi ya mkaa jadilifu ambao ni mepesi sana.
Tausi anatoa wito kwa jamii kuachana na shughuli za ukataji wa miti na badala yake wahamie kwenye utengenezaji wa mkaa mbadala, kwa sababu kuna fursa nyingi za kupata kipato na kuboresha afya.
Kwanza kabisa wito wangu kwa wakina mama na wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, niwaambie mkaa jadilifu ni mrahisi sana kutengeneza. Mtu unaweza ukatengeneza kwa mikono yako mwenyewe ukiwa nyumbani kwako bila hata kuhangaika kwamba labda lazima uwe na mashine au nini. Kwa hiyo wito wangu, waachane na masuala ya kukata miti ovyo, kuendelea kuleta jangwa katika nchi yetu ya Tanzania. Waachane na masuala ya kutegemea kwamba bila gesi wao hawawezi kuishi. Wajifunze kutengeneza mkaa huu au waje kununua kwetu na sehemu zingine ambazo zinatengenezwa huu mkaa. Waone namna gani ambavyo wanaweza wakapata mkaa mzuri, na wanaweza wakajifunza pia vitu vingi. Mkaa huu ni bora kuliko hata mkaa wa miti. Kwa hiyo kwa nini tuharibu nchi yetu kwa kukata miti? Mimi nawahusia akina mama wote, nawapa wito wajifunze kutengeneza mkaa jadilifu, wataona ubora wao na wataona namna ambavyo wanaweza wakajikidhi mahitaji yao ya muhimu kupitia huu mkaa. Kwanza wataokoa fedha, lakini pili watatunza mazingira yanayowazunguka.